Upendo ni mtu anajisikia mwenyewe kufanya kwa ajili yako, sio kwa sababu umemuomba. Yaani mimi nikikwambia hapa, wapendwa, kama unanipenda naomba soda. Hapo umeniletea tu, sio unanipenda. Upendo ni wewe unajisikia, yaani saa hizi nampelekea mtumishi hiki. Huyo ndo nini? Ndo upendo. Unajisikia, yaani ndani yako unawiwa. Huyo ndo upendo. Upendo unafanyika bila kusema. Sio niambia jamani njoni nyumbani kwangu mnitembelee mniletee hiki na hiki. Jamani hebu nipe hela. Hebu nionyeshe upendo wako, nionyeshe upendo wako. Hapa mimi naomba. Hapa sio upendo. Yaani upendo mimi nikikaa tu pamoja sasa. Ngoja sasa nimpe fulani hiki. Ndio nampenda. Umeelewa eh? Umekaa hapo muone jirani yako hapo, muone jirani yako hayuko vizuri. Unasema sasa unamwangalia, unajisikia kufanya kitu kwake bila kumwambia. Alafu kisha unaenda bana, nimeona nimejisikia nikufanye hiki. Huyo ndio upendo. Alafu upendo hauna matangazo. Hauna matangazo kwamba nimefanya hiki kwa yule. Huo sio upendo. Hayo ni matangazo mengine. Kwa sababu upendo, anasema upendo haukosi kuwa na adabu, maana unafanyika underground. Haukosi kuwa na adabu. Kwa hiyo nikikufanyia kitu kwa sababu nina adabu na wewe nakupenda, sifanyi kama sema kukudhalilisha, natulia maana nimekupenda. Upendo unavumilia yote. Sio kisa, aha, wewe jana nilikuombea wewe unanifanyia hivi mimi. Wewe una upendo wewe, shida. Unavumilia yote upendo, umefanya lakini unatulia. Hata kama umekosewa, okay. Ulifanya kwa nini? Kwa pendo. Sasa wewe hapo nyie hapo ukimsaidia mtu akakukorofisha, ukumbuki wewe, uanze kumdhalilisha. Yule nilimfanyia hiki na hiki, leo umenifanyia hiki, leo ni mimi yule. Kuisha habari yako, hamna upendo hapo. Upendo unavumilia yote, maana unastiri wingi wa dhambi. Amekukosea unanyamaza. Sio unaanza kumwambia, hamna, mimi nimfanyia hiki, ananitendea kosa hili. Kwa hamna upendo.